Mtazamaji, ni kasumba iliyopitwa na wakati ya kudhania wanawake ni jinsia iliyoachwa nyuma na itaendelea kubakia nyuma. Hayo yanaonekana sasa kwa fikra potovu na isiyo na mashiko, kwani sasa ni dhahiri kwamba wanawake wamejitosa katika takriban kila ulingo na kufanikiwa pakubwa. Hemed Abdalla ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Mombasa.
Ni katika hafla ya kutoa tuzo kwa wanawake weledi kutoka ukanda wa Pwani, hasa kwenye tasnia mbalimbali kama vile wanahabari, wanamitindo, uimbaji, uigizaji na mengi yanayofungamana na ngazi za mafanikio.
Congratulations, Halima. We celebrate you.
Ndani ya ukumbi wa Emirates, wanawake wapatao 44 walifanikisha sherehe za kutoa tuzo kama wanawake bora katika nyanja tofauti tofauti. Mwanahabari Halima Gongo aliliteka jukwaa kama mwanahabari bora wa kike ukanda wa Pwani.
Kwa hivyo ni tuzo ambayo imenifanya niendelee na kazi ambayo naifanya. Haijalishi ni watu wangapi wanaangalia kazi zangu, wale kidogo ambao wanaangalia ndio hawa hawa ambao wame appreciate, na mimi nashukuru sana, na tuendelee kuchapa kazi kama wanawake.
Warsha hizi zinazoandaliwa kila mwaka kupitia shirika la AfriCapital husaidia pakubwa kupima viwango na nafasi za watoto wa kike kwenye nafasi za kibiashara, ubunifu na utendakazi mwingine wowote katika kusukuma gurudumu la maisha.
This award ceremony is there to recognize and appreciate the effort of women in our society. So when we celebrate these women, it encourages other women to do better in life so that they can one day be recognized as important people in the society.
Lakini leo tuko hapa kuandika historia ya kwamba tunao wanawake wa kike katika nyanja tofauti ambao watapokea tuzo zao hii leo. Kuna wanawake takriban 44 miongoni mwa wanawake 762 ambao waliweza kupeperushwa kama wanawake wanaofanya mambo ya maajabu, mambo ya kunufaisha na mambo ya kusaidia jamii yetu.
Kwa karne ya sasa, mwanamke anaonekana kupambana na kuminyana kiuchumi na kimaisha na mwanamume bega kwa bega. Yaani mwanamke yule wa zamani ulivyomdhania ameshika jembe, sasa analima kila shamba. Kwa sasa si wa kuishi jikoni tu. Hemed Abdallah, NTV, kaunti ya Mombasa.